Baada ya mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Simba ambao tulipoteza, tuna regroup tena siku ya leo kwa ajili ya mazoezi. Then kesho pia tutaendelea na mazoezi kabla ya kusafiri alfajiri ya Alhamisi kuelekea Nigeria kwa ajili ya mchezo wetu wa robo finali, mchezo wetu wa kwanza robo finali dhidi ya Rivers. Kwa hiyo hali iko hivyo kwa sasa. Then baada ya mchezo wetu wa Rivers tutarejea Tanzania kujiandaa sasa na second leg ambayo itafanyika tarehe 30 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo so far kila kitu kinaenda vizuri kwa maana ya maandalizi ya safari yameshakamilika. Kinachosubiriwa ni wakati wenyewe sasa wa kuweza kuanza safari na kuelekea kwenye sehemu ambayo naamini wananchi wote wanatamani kutuona tukiwa tuna bounce back baada ya kupoteza mchezo wa dabi dhidi ya Mtani. Na sisi kama technical bench tumejiandaa vizuri na tunajua kwamba tuna deni kubwa kwa mashabiki wetu ambao walikuja kutupa support na hatukuwapa kile ambacho wao walikuwa wanategemea. So mchezo dhidi ya Rivers ni wa muhimu sana kuhakikisha kwamba tunarudisha hali ya furaha kwa wananchi na malengo ambayo tumejiwekea kwa msimu kuweza kutimia. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuomba support kutoka kwa mashabiki wetu, waendelee kutupa support kwa kiasi kikubwa sana, na sisi tutahakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana kusonga mbele kwenye hatua hii ya robo finali na kwenda kwenye hatua ya nusu finali, lakini kuweza kutimiza malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tuna retain ubingwa wetu wa ligi, lakini pia kombe la shirikisho.
Wachezaji wamerecover bila shaka, na hata sisi tukizungumza nao kuna namna ambavyo wana feel baada ya kupoteza mchezo, wanajua pengine ni wapi pa kuwapa furaha wananchi. Wewe unaishi na wachezaji hawa kikosini, hali ikoje huko? Sisi tukizungumza nao kwa simu tunafikiria vizuri, lakini you just see their facial expression.
Yeah, haijawahi kuwa rahisi pindi ambapo unapoteza dabi kwa mtu yeyote ambaye yuko behind Yanga. Kwa hiyo kama unaweza ukaona frustration ambayo ziko kwa mashabiki, what do you expect kuona wale ambao wanahusika na mchezo directly wakoje? So haijawahi kuwa rahisi na itachukua muda, lakini haitatupotezea focus ya kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo wetu. Kwa hiyo iko hivyo na tunaamini tutakuwa focused vizuri kuelekea kwenye mchezo wetu na tuna imani kabisa furaha ambayo waliikosa kwenye mchezo uliopita wa dabi watakuja kuipata kwenye mchezo dhidi ya Rivers, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tuna nafasi ya kuweza kukutana na mtani tena kwenye Azam Sports Federation kama tukiadvance wote kwenye hatua zinazofuata, na mwisho wa siku tunaamini nafasi hiyo ikipatikana tutaweza kulipa kisasi.
Nakutakia kila la heri meneja, safari njema.
Shukran. Shukran.